Katika mashindano yetu kuna mashindano ambayo yatakuwepo hapo yaliyoandaliwa, ni mashindano ya mbio za ndani na mbio za nje. Lakini tuanze kwenye mashindano ya mbio za ndani. Kuna mashindano ya mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Mbio hizi zitachezwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Sokoine. Lakini kuna mbio za kilomita 42, kilomita 42 ambayo tunaita 42.2 kiriadha zaidi, na 21.1 kilomita ni mbio zingine, na vile vile kilomita 5 fun run. Hizo nazo zitachezwa siku ya tarehe 7 ambayo ndio itakuwa hitimisho ya mbio zetu za Mbeya Tulia Marathon. Tukienda kwenye viingilio, kwenye mbio za uwanjani pamoja na fun run kiingilio ni 30,000. Lakini kwenye mbio za 21 na 42 itakuwa kiingilio 35,000. Zawadi. Mbio za uwanjani kutakuwa na washindi watatu. Mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 350,000 na mshindi wa tatu atapata 150,000. Hao washindi wa mbio za uwanjani. Lakini kwenye mbio zetu za bara ni mbio za kilomita 21. Mshindi wa kwanza atapata zawadi milioni 2 na mshindi wa pili atapata milioni 1 na mshindi wa tatu atapata 700,000, mshindi wa nne atapata 400,000, mshindi wa tano 200,000, mshindi wa sita mpaka wa 10 watapata 100,000 100,000. Hizo ni mbio za kilomita 21. Lakini tukija kwenye mbio za kilomita 42, mshiriki atakayeshinda atapata milioni 3 mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atapata milioni 2, mshindi wa tatu atapata milioni 1, na mshindi wa nne atapata 500,000, na mshindi wa tano atapata 300,000, na mshindi wa sita hadi wa 10 atapata 140,000.
Hii mbio ya Mbeya Tulia Marathon kwa Tanzania ndio mbio pekee inayokimbiza washiriki wa ndani au ambao tunazalisha vipaji vya wale wanaokimbia zile mbio za ndani mita 100, 200, 400, 800, 1500. Kwa unaweza ukaona ni mbio ya namna gani ambavyo watu wanaitamani ifanyike kwa upana zaidi ili tuweze kuzalisha vipaji vingi. Kwa sababu tumeona Tanzania tuna hiyo kasumba kidogo na rekodi chache chache, kama ambavyo mratibu naye ni mmoja kati ya watu ambao wameweka rekodi Tanzania za ushiriki wa mbio za ndani. Kwa hiyo Mbeya Tulia Marathon tukaona tujikite kuweza kuzalisha vipaji vingi au tuzalishe wachezaji wengi hata tufike sehemu tuwe na wachezaji wengi kama wakina Luiza. Kwa hiyo ndio maana tumeweka siku mbili, tarehe 6 na tarehe 7. Na kwa nini tunasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya? Ni kwa sababu baada ya watu kuchangia fedha kwa njia ya kujisajili, na tunapata pia michango mingine kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali wanaopenda michezo, lakini pia wengine wanapenda kutunga mkono kama Tulia Trust. Kwa zile fedha zote baada ya kukusanywa sasa ndio tunaenda kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na uboreshaji wake, kwa sababu tayari kama taasisi tuna maombi mezani ambayo tuna maombi mengi tu yanayotokana na mambo ya mashule, mahospitalini na sehemu mbalimbali. Kwa zile fedha zikishapatikana tunaangalia tunaweza kufanya nini. Hazitoshi zote kwa mara moja na sisi kudonate kama taasisi kwenda kufanya jambo lolote.